Wanaita Bullies. Na sasa ni katika sehemu ya sita tupo na Pius Movie Studio. Ni Simba pale Tabora. Agent wa movie zote mpya. Ni uuzaji na usambazaji wa movie popote pale ulipo. Tunapatikana kwa mfumo wa CD na external pia popote pale ulipo. Utapata huduma hiyo. CD ni kwa bei jumla na rejareja. Namba za simu ziko hapo. Zile za Kihindi zinapatikana Kichina, Kikorea, Kizungu, Japan, Turkish na kadhalika, Nigeria. Memory card, flash disk, card reader na makava ya simu pia yanapatikana. MT CD, flat screen, sabufa na redio aina zote. Huduma za stationery, passport size, photocopy, typing, scan, burning, printing. Wapo ndani ya Tabora pale. Lakini pia Mwamba anahusika na masuala ya kuweza kuuza link kupitia WhatsApp. Namba za simu ziko hapo, mpigie simu. Huyu ndo habari ya mjini katika sehemu ya sita, Bullies na the King himself. Na sasa tusonge mbele katika sehemu ya sita, wanaita Bullies. Park Yong aliporudi huko kamkuta yule jamaa bado anaendelea kuweza kumsumbua sana mamake. Leo tuweze kumaliza hapa, afu tukanywe kingine kule nje. Unajua? Sogea karibu yangu. Sasa mpumbavu mambo anaweza kufanya kwa mamake. Anasema kwamba kila siku mimi nakufikiria wewe. Ilimuumiza sana. Muda wote niko hapa. Mimi nilikuwa sipendi kunywa. Ila nakunywa kwa sababu natamani kuweza kuona wewe kila saa. Kaona huyu mbwa huyu. Kisa mzee kafariki na anataka kuweza kutumia advantage. Baba anakojoa zake huku, pumbavu. Dogo alikuwa na hasira sana. Kwa nini anamsumbua mamake? Kila mama umeona ni kaba. Wewe nani?
꺼져 이 새끼.
Potea hapa, alipigika. Finya. Kate mazoea na mamake, pumbavu. Ili jambo linamkera sana. Mitihani unaweza kupitia linamuumiza. Mamake anapambana kwa ajili ya familia. Watu wanaleta mambo ya kijingajinga. Hakupenda kabisa. Sasa kama kichwa cha familia inabidi kuweza kujumuika na hili swala. Huku uwanjani Hakso kiona mwenzake timu ya gitari Yang Jini kukuweka wazi.
아니 맞짱 까면 내가 당연히 이기지.
Kama ni kwenye vita mimi nitashinda. Oya. Hicho ni kipande tu cha keki, shughulika naye. Ukitaka kuleta ubabe, jamaa zako wanataka kuweza kumalizana na hao wa kidato cha tatu maana wanawasumbua. Man to man unaamini kabisa hao wapigi hawa. Chale yako akajaribu. Gitai. Yuko naongea na simu. Ndiyo samani. Kachezea. Pig. Gitai kamuuma. Simbabe. Shusha chini. Mwangushe. Katupwa yeye. Gitai akaona ni uzalishaji huo. Una nguvu sana we mbwa. Kawapa.
씨발 새끼야. 넌 뭐야 이 개새끼야.
Nawe ni nani?
씨발 새끼야.
So anataka kuingilia na yeye akachapika vile vile.
말하면 어디서 개기고 지랄이야. 야 밟아 이 개.
Oya, shughulikaneni nao hao mbwa. Wakawapiga sana. Simachali zake na Park Yung. Piga mno.
개새끼야 또 개가봐 이 씨발 새끼야.
Jaribuni kuleteni masuala ya kipumbavu tena mtajuta. Wajinga hao. Madogo akachezea kipondo. Kuja huku wamemaindi. Park Yung anafika anashangaa wenzake wanangeu. Vipi?
뭐야?
Kuna nini kulikoni? Nini kimetokea?
어떻게 된 거야? 어떻게 된 거냐고?
Nauliza nini kimetokea?
아, 보여 몰라?
Ina maana kwamba huoni?
어?
Eh?
아, 존나 밟혔다고.
Wewe ni mpuzi ni?
영호야,
Yongo.
이거 우리가
Ili swala hatuwezi kulikwepa. Kunyanyaswa kila siku. Wewe unahitaji kufanya nini?
그렇게 가만히 있을 거냐?
Utaendelea kuweza kukaa kimya namna hiyo?
아니면 너 양기태한테 쫄?
Au unamwogopa Gitai? Unaongea nini? Nini? Akso, acha kuongea hivyo.
강학수!
Kang Akso!
그만하자.
Hebu naomba tuachie hapa.
어?
Sawa? Haina haja ya kulumbana wenyewe kwa wenyewe. Sasa akiwa anasonga mbele,
너 양기태한테 쫄?
anakumbuka maneno ya Akso. Utaendelea kukaa kimya au unamwogopa Gitai? Haya maneno pia Yang Jin alimwambia. Kwa nini? Ni kwa sababu unamwogopa Gitai. Jiuliza mambo mengi sana. Ndio machali zake umepigwa. Unyanyasaji bado ni mkubwa. Yang Gitai hakuchoka. Leo wakamteka ama kumsubiria Jingsu. Vipi baba? Unaenda wapi? Jingsu. Yule maglasi ambaye hata kupambana hajui. Vipi unaangalia nini? Marafiki zako hawapo hapa. Naona siku hizi una marafiki wengi, umekuwa maarufu. Wakafanya ya kufanya kwa Jingsu. Jamani, Jingsu jana amepigwa na amelazwa hospitali. Mwalimu ndivyo anavyoweza kusema. Twendeni hospitali na kwenda kumpa pole. Yani wakamuona Jingsu. Park Yongo kupata hizi taarifa ilikuwa ni balaa. Na kesho ni mtihani jamani. Mmejiandaa? Wengine ndio, wengine hapana. Kesho kuna mengi magumu ya kuweza kupitia. Inabidi muweze kujiandaa vizuri kwa ajili ya mtihani. Nimemaliza. Leo inabidi tuweze kwenda kumwangalia mwenzetu ambaye yuko hospitali. Park Yongo alikuwa ni wa kwanza kutoka. Hare hare. Kweli Jinx kapigwa sana. Ili jambo likamuuma. Machali zako na nyewe nakuja. Yuko wapi?
201호 201호.
Ni chumba namba 201. Ni huku. Akiona mwenzake. I say. Kwa salama. Na nyinyi mmekuja. Aona haramu hawa.
그 새끼들.
Huu ni upuzi huu. Ni salama tu. Nitakuwa poa muda si mrefu.
쉬어.
Jipumzishe. Nitakuja kesho. Wazee twendeni. Park Yongo ndo kaongea hivyo.
또 올게.
Nitakuja tena. Usiku mwema. Ukihitaji chochote ni wasiliana na mimi. Okay. Usiku mwema. Asubuhi watu wakakutana. Yang Gitae mwanaharamu huyu.
용호야.
Yongo. Je, itakuwa ni po?
야, 이 씨발 양기태 그 새끼라.
Inabidi tudhibiti genge lote la Gitano.
씨발 3학년이고 뭐고 끝까지 한번 가보자고.
Hatuhofi chochote kuhusiana na hao watu wa kidato cha tatu. Tulimalize hili swala. Na unasemaje? Watu wakanyoka. Yongo akawaza. Kaona ni kweli. Oya, vijana wamekuja hapa wanataka nini?
니들 지금 뭐 하냐?
Nyie watu mnafanya nini hapa? Wewe ndio uliweza kufanya hili swala.
너 지금 뭐라 그랬냐? 너
Unasema nini? Unataka kuumia? Naitwa Yang Gitae, mtoto wa kahaba, anambia ndio unakujua vizuri. Mnyanyasaji mkubwa, ulionyanyasa toka msingi.
지겹도록 맞았는데 설마 내가 너...
Kila wakati ulikuwa ukiweza kunipiga. Nakujua vizuri.
아, 이 새끼 존나 많이
Umechanganyikiwa eh?
야, 맞짱 까?
Sasa tufanye hili.
들어와, 이 개새끼야!
Njoo mtoto wa kahaba. Pumbafu ni? Njoo tumalizane. Akijua ni yule yule wa zamani. Yongo hafai. Sasa ni makundi mawili. Timu ya Gitan na Yongo. Jaribu hola. Finya.
Yaani ulichomfanyia Jingsu nao utalala hospitali. Niachilie nyie wapumbavu. Kamkomba. Sasa ikawa ni vita pande mbili. Baba palikucha. Kipondo. Gitai. Leo kapatikana, beba. Tupu. Kitu. Kaa vizuri we mbwa. Piga kwa hasira. Shenzi wewe. Zidi kunyanyasa watu. Sasa leo kaipata dawa yake. We mbwa wewe. Yaani bado usiki. Hatujamaliza. Chapa kamzimisha mazima. Na ana kakake huyu. Sasa hapa ndo pale mwanzo. Hii ndo sababu ya Yongo kutafutwa. Nasikia Gitai kundi lake lote limedhibitiwa na ndio. Wao kwenye matatizo makubwa. Nilijua ilitaweza kutokea. Babako kuscratch huko anaongea anatetemeka. Jomba akaingia. Park Yongo, yuko wapi mpumbavu? Hatujui. Mmemficha? Shenzi. Hatujui. Huu ni ujinga.
박영수 개새끼.
Mwambieni Park Yongo, nikimwona ni nyama ilokufa. Mmeelewa? Ndio. Na wewe pumbavu unaangalia nini? Kwa hichi ndo chanzo. Baba, moyo wangu nilijua unaanguka. Park Yongo yuko kwenye matatizo makubwa, wakimpata wanamuua. Hii ni balai. Wajomba wapo wametulia. Baada ya kutembeza dozi kwa gitaa, Jinsung huyo. Yongo, vipi?
들이 니들 잡으러 다.
Kiongozi wa kidato cha tatu anakutafuta, ni bora ukimbie. Akaamka. Kawaangalia wenzake.
니들 어떻게 할래?
Nyie kwenye akili yenu mnawaza nini?
끝은 봐야지.
Twende tukamalize ile. Okay, twende. Yes. Wakalimalize mazima. Naam. Beba marungu. Wapo rodi. Kama ni mbwai na iwe mbwai, itafahamika mbele ya safari. Lakini hii hapa ndo inaita Bullies. Nimekwambia hii hapa ni season 1. Ina 2. Na mashine itasonga mbele wiki ijayo. Mimi hapa katika sehemu ya 6 nikwambie sina la ziada. Bullies, watu wasiokuwa na wasiwasi, mkaidi au mnyanyasaji. Bye bye.